الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، tumeanza aya za mwanzo za Surat Al-Mulk, Tabaraka Al-Mulk, na tumesimama jana katika aya ya 5 na tukasema tutaendelea aya 6, lakini wacha niongezee kidogo au nikumbushe yale ambayo tuliyotaja katika aya ya 5 jana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. Tumesema na kwa hakika Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya kuwa challenge wao wanataka kutafuta kama kuna makosa katika ulimwengu na kuumbwa kwa ulimwengu, watarudi wakiwa wamehizika wala hawatapata chochote. Basi na tunakuongezea kwamba walaqad zayyana samaa dunya masabih, tumeipamba kwa taa, nazo ni nyota, na nyota tunaziona zote hizi si chochote wala si idadi ndio kwa hizi ndio nyota zote zilizokuwa juu. Hii tena samaa dunia, samaa mbingu ya chini, na juu yake kuna saqaf mahfudh, na alafu juu yake kuna tena samaa nyinginezo, na mpaka hebu takhayal, kayo fikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu, hali yake iko vipi, kiti chake kiko hali gani, mulkullah uko hali gani, ufalme wake, ikiwa hii sehemu ndogo nduchu, sio ndogo ya nini, ya samaa dunia, na hii jua letu ukubwa wake, nyota kama nyota nyinginezo, mbali hizo zote zilizopambwa mamilioni kwa mabilioni, na kuna nyota kama jua letu kubwa wake, na nyota kubwa mara 5 na mara 10 na mara 100, na kula nyota ukubwa wake mara 1000 milioni, 1 billion times ukubwa wa nyota yetu, ili jua letu ambayo ni nyota katika nyota nyingine, na zote familia kama familia nyota yetu solar system. Jua ambalo natupa mwangaza, natupa joto, limekamata watoto wake likizunguka pamoja naye kwa gravity smaku, na ikiwa ili ielee katika space kubwa hii. Leo jua hili likisema linachomoka, linaondoka, linakwenda kutaka kufuatia nyota zilizokuwepo, litapotea wala sionekane mbele ya majota makubwa, na wala si chochote. Vyote hivyo ni kama ni tu ni na kama tone tu ukilinganisha na hizo nyota ambazo Mwenyezi Mungu aliyotutaka sisi tuzione. Hizi nyota tunaziona, binadamu wakenda wakataamak na kuzisoma na kuzistadi kwa kila aina ma telescope yao na wengine wakajifanya hodari. Nataka kusema kwamba hizi nyota zina alaka na tasarufati za watu na destiny na tabia za watu, riziki za watu, maisha ya watu. La, wallahi hazina alaka, hazina chochote. Yeyote anayetaka kuongeza juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyesema, sababu tatu aliyotajia Mwenyezi Mungu, walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, kama ni pambo, zina, decoration, hizi taa, masabih ni taa, nazo ni nyota, nujum. Akasema ya pili, waja'alnaha rujuman lishayatin, nyota zinatoa shuhub, cheche zake ambazo zenye kupiga mashetani. Halafu pia akasema katika aya nyingine, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, kama ni hidayah. Sababu tatu hizi alizitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, thalathatu asbab la rabi'a lahu, hana sababu ya nne. Sababu zake lizina warujum wa alamat au hidayah. Chochote kingine nje ya hapa, basi anamzulia Mwenyezi Mungu, anamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Yeyote atakayesema kwamba nujum zinatoka nje ya hizi sababu tatu, basi ni mwongo mzandiki. Faqad iftara ala Allah alkadhib.
Amemzulia Allah uongo. Faman zaama anna linujum taathir ala nnas, yeyote anajidai kwamba hizi nyota zina taathira yoyote inayo affect maisha ya binadamu, basi mwongo, na akajifanyia kazi ya munajim, msoma nyota na kuwadanganya watu na wakichukulia watu pesa zao na kuleta mambo amali za hizi burji ambao watu wengine horoscopes hizi wanapenda kusoma kutaja tarehe za watu kuzaliwa. Nazijua nyota hizi ambazo samai dhati alburuji pia ameelezea nyota hizi, lakini sio kwa kazi ya kuelezea masir destiny ya watu, maisha yao na hali zao, atapata nini, nani atakufa, nani nini, la uongo mtupu. Nyota zote zinasikia Aries na Cancer na Pisces na Sagittarius, Virgo, Libra, nyota chungu zima mnazijua sio? Cancer, Capricorn, hizi nyota hizi 12 zote Aquarius na ni nyota kwa mujibu wa tarehe zinazoonekana tarehe zake, na kwa hivyo ina alaka na tabia za watu. Abadan, uongo mtupu. Waman yaftari ala Allahi alkadhiba famawahu jahannam wa bi'sa almasir. Waman yaftari ala Allahi alkadhib, yeyote anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu mbona hajataja jambo hili akataja yeye, akasema naam, nyota hizi zina athari juu ya binadamu. La wallahi, iftira ala Allah alkadhib, kumsingizia Allah uongo. Man yaftari ala Allah alkadhib famawahu jahannam wa bi'sa almasir, marejeo maovu kabisa ya kurejea mtu ambaye anayeongeza maneno ambayo yasokuwa hana haki ya kuyataja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajataja. Kwa hivyo tujue kwamba binadamu kwa kuja aya walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, na tukawatengezea tukawaandalia wao hawa mashaitani adhab, moto, adhabu kali ya sa'ir, moto unaokoka unaowaka kwa nguvu sana. Wa idha aljahimu su'irat, na jahimu unapochochewa chochewa na kuongezwa moto, adhabu as-sa'ir. Huko anataja shetani rujuma lishayatin wa a'tadna lahum, tumeandalia tumewatengezea ready tayari nasubiri, halafu pap inaingia walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam. Sasa walilladhina kafaru, na wale waliomkufuru, walladhina kafaru birabbihim, na wale waliomkufuru Mola wao, Mola wao mlezi Rabb. Rabb nani nimtukuza Rabb jamani, akamzulia uongo. Walilladhina kafaru birabbihim, basi Mwenyezi Mungu anakasirika naye sana, anaghadhibika naye, anasema adhabu jahannam wa bi'sa almasir, adhabu ya jahannam inamsubiri, na masir ni marejeo yake, mwisho wake, almaab walmunqalib walmawa walmasir, yote takriban maana moja, utakuta sana zinatajwa mwisho wa ayat za Qur'an, yote ni marejeo yake maovu kabisa yanarejea. Tayib, hapa kataja shetani, alafu ghafla walladhina kafaru. Sasa hao ni shetani wala hawa binadamu waliokufuru? Tazama hizi aya zina alaka, sio kwamba tunasoma tu, fi tanasub baina alayat, daima kuna tanasub baina alayat. Labda tuseme kwamba shayatin aljinn na kuna shayatin alins, na wote wanafanya kazi moja. Shetani aljinni anamchochea chochea shetani alins binadamu, alafu shetani binadamu anafanya mambo anakuwa hodari zaidi hata kuliko tena anataka yeye ajifunze kwake. Binadamu anapofunzwa na shetani basi anakuwa kuliko shetani, kuliko ifriti anakuwa. Hata Waarabu wanaosema allamtu rimaya falamma ishtadda saqahu ramani, allamtu rimaya falamma ishtadda saqahu ramani, nimemfundisha namna ya kurusha rusha mishale na nini mpaka mkono wake ulivyokuwa na nguvu unaweza kukamata uzuri mpinde na nini, akanipiga mimi mshale. Hivyo ndo anasema nani? Shetani aljini kumwambia shetani alinsi, kamfunza sasa yeye kawa hodari zaidi kuliko yeye. Shayatini aljini na shayatini insi. Ikiwa hizi rujuma lishayatin atadna lahum adhab as-sa'ir, na nyie makafiri nyie mnakaa mkafanya kazi pamoja na mashaitani aljini hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin Aduwan wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Napatikana hapo eh? Kiungo umekiona? Umekiona eh? Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin, kwa hivyo ndivyo tumejalia kwa kila mtume ana aduwan, maadui zake. Kila mtume aliokuja, mitume wa kale mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shayatin aljinni wal ins, mashaitani wa jini na mashaitani binadamu. Na hawa wanafanya kazi kwa pamoja, wanafanya kazi kwa ushirika. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf alqawl, yuhi ba'dhum ila ba'd, wanakaa wanafanya kazi na kusaidiana na kufundishana, ba'dhum ila ba'd, pamoja kwa pamoja. Zukhruf alqawli, maneno ya kupamba pamba na kudanganya danganya, kuwadanganya watu, kuwazuga watu. Hii ndio maana yake zukhruf ni mapambo eh? Kama sura Zukhruf imekuja maneno ya mapambo mapambo, maneno ya udanganyifu, maneno tena ukasema mwisho ghurura, ya uongo, udanganyifu. Kwa hivyo tushapata picha hapa namna gani shetani jini na shetani al-insi wanaofanya kazi kwa pamoja eh? Kwa hivyo hapa wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Kwa hivyo wote wawili hawa, ikiwa shetani wanapigwa kwa mawe shuhub, vimondo vinavyotoka katika nyota hizi ambazo ziko tayari zimeshakwisha muda wake, zinakwenda kufa, basi zile nyota zile zinatoa cheche kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwapiga mashetani anayojaribu kustaraq as-sam', kwenda kusikiliza sikiliza habari za juu huko katika al-mala'i al-a'la. Kwa hivyo walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bi'sa al-masir, na wale waliomkufuru Mola wao adhabu jahannam. Adhabu jahannam, naam, adhabu jahannam inawasubiri. Walladhina kafaru birabbihim, adhabu inawasubiri. Naam, kaifa inakuwa hali zao? Hali zao kwamba idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Idha ulqu fiha, wanapokaa wakavurumishwa na kutupwa na kutumbukizwa. Ilqaa ni kutupa kitu sio kwa kuweka taratibu. Idha ulqu fiha fi jahannam, idha ulqu fiha sami'u laha, laha lini laha li jahannam, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, wanapotupwa humo ndani ya jahannam, wanapovurumishwa humo ndani ya jahannam, sami'u, watasikia nini? Laha lihadhi jahannam, moto huu utasikia makelele yake, watasikia ni shahiq, mingurumo, ni sauti ya kila aina ya kutisha. Wahia, na hiyo ni tafur, inafyoka, inafoka. Kwa nini? Kwa kuchemka moto mkali kabisa. Wanasema shahiq ankar aswat fi alhamir, sauti mbaya kabisa inayochukizwa katika punda wanaita pia shahiq. Na shahiq ni mlio ambao unasikia katika jahannam. Shahiq wa hiya tafur, wakati inapochemka, inapotokota kwa spidi kubwa sana. Jamani, Mwenyezi Mungu atuepushe na sauti hizo. Mwenyezi Mungu atuepushe na sauti hizo. Nasaluka ya Rabb bi'izzatika wa qudratika wa jalalika an la nasma'ahu wa la nuhissuhu wa nakuna anha mub'aduna insha Allah wala nasma'u hasisaha insha Allah. Amin, samin, amin, amin. Idha ulqu fiha, watapotumbukizwa ndani, sami'u laha shahiq. Shahiq umesema ni siyah, kelele mkali. Hal jahannam Inahisi, tahis. Hal jahannam taqil? Hal jahannam tatakallam? Hal jahannam tubsir? Unahisi, una akili, unasema, unaona, unaona, naam, unaona. Idha ra'athum min makanin baidi, jahannam iliwaona wale waovu wanakuja kutumbukizwa, min makanin baidin, watoke mbali, basi sami'u laha taghayyudan wa zafira, sami'u laha, watasikia sauti ya jahannam, taghayyud, hasira zake, wa zafira, na mingurumo yake. Kwa hivyo mingurumo na ndo tanafusi yake, kupumua na kuvuta pumzi kwake kwa shahiq na taghayyud na zafir. Kwa hivyo naam, tashur jahannama, tashur, inahisi ihsasi yake kwamba jinsi inavyohamaki na wale watu wanakuja kutoa ndani, takadu tamayyazu min alghaidh, ghaidh, hasira hali ya juu kabisa, unakurubia kunini, kuwachana achana, kupasuka pasuka, taqattu wa infisal, mvunjiko mvunjiko, mripuko mripuko, mkatiko mkatiko, kila aina. Bana nini tamayuz, maana tamayuz kwa kitu kimoja alafu ikaanza kuchambuka chambuka, karipuka ripuka, katawanyika tawanyika, yote maana nini tamayuz. Takadu tamayuz, takadu tamayuz min alghaidh, kutokana na hasira na ghadhabu kubwa aliyokuwa nayo. Kwa hivyo aljanna tatakallam, naam, jahannam tatakallam, inasema yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid, au sio? Katika kafu, sio? Yauma naqulu li jahannam, siku tutapoiuliza jahannam, hal imtalati, je, ushajaa huko? Jawabu lake sema kwamba ushajaa bado. Watakulu, na nasema hal min mazid, wako zaidi, walete tu, watumbukizeni, tutabinya binya, tutakandamiza chini, waingie juu wengine juu yake. Naam, subhanallah, huu ndio jahannam. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan, shahiq ni mingurumo, ni sauti mikali kama sauti ya punda inayochukiwa, ina ankara aswat ka sauti hamir, kama alivyosema Sheikh Yasin yuko moja. Na kwa hivyo mingurumo, hebu jamani, unapita pale unasikia sauti kidogo kubwa, unashtuka. Kefu ni sauti ya jahannam. Katika jahannam yenyewe ambao moto wake kama unavyosemekana, kuna hadithi ingawa zimedhoofishwa, tuqad nar jahannam, unawashwa moto na kuchochewa 1000 sana, 1000 sana hatta ihmarrat, inachochewa miaka 1000 mpaka inapiga wekundu. Thumma tuqadu 1000 sana hatta biyaddat, mpaka inapiga weupe. Thumma tuqadu 1000 sana ukhra, mwaka wa tatu 3000 mwingine, hata swaddat, mpaka inapiga weusi. Kwa hivyo hiya sauda, moto mweusi. Au maanake moto kwa desturi mwangaza, unatoa mwangaza, at least unaunguza huku, lakini unatoa nini? Mwangaza, unapata faida ya mwangaza, au sivyo? Kama mamba huko anakula na kutafuna na huko anatoka machozi alau kitu cha kulilia ni sasa. Lakini huwa moto wenyewe mweusi, masauti makali, mingurumo na mipumzi inayotoa moto. Wallahi subhanallah, hizi aya ukisoma zinashtua jamani, zinashtua. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Takadu tamayaz min alghayz idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan, mingurumo, wa hiya tafur, inatokota kama alivyosema Thauri, Safwan Thauri anasema taghli bihim, inawachemsha moto na kuunguza ndani ya moto jahannamu wa binadamu, kama yaghli alhabbu alqalil fi alma'i alkathir. Mfano ukichukua punje kadha tu, robo kilo mfano, ukatia katika mgudulia msufuria mkubwa, maji yanachemka. Kwa hebu niambie, vijiharagwe baadhi ukunde gao moja ukatia katika msufuria mkubwa namna gani? Useme ukilijaza maharage mpaka juu, kila moja inataka ule moto kidogo, kwa hivyo zitachelewa kuiva, au sio? Lakini chembe kidogo katika moto mwingi. Na hii dalili ya kuonesha kwamba watu idadi yote watakaotiwa motoni ukilinganisha na ukubwa wa jahannam, basi jahannam ni kubwa sana.
Kubwa sana sana. Leo wewe fikiria kama mtu anaweza kwenda katika ndege juu, ndege ndogo mfano, akaenda katika nini, katika jabali kubwa ambayo inatoa volcanic eruption, au akaweza kupiga kamera ndani akatazama namna gani hima molt nini lava inavyotokota ndani, inakuwa hali gani? Kijabali kiduchu huwezi kulinganisha hata moja katika elfu wala milioni ya moto unaokuwa huko. Moto unapotoka ukimiminika juu kwenye mdomo unapotoka pale ikamiminika kwenye jabali, vitu vyote vinakuwa juu yake vinaunguzwa, vinaungua mpaka yale maji lava yanapotoka na yanakaukiana. Hiki kijipicha kiduchu juu ya moto wa nar jahannam. Subhana, ile alau mtu apate ile fikra tu. Idha ulqu fiha, watapotumbukizwa, watavurumishwa ndani yake humo, sami'u, watasikia laha shahiqan, shahiq mingurumo. Katika sauti za jahannam moja shahiq, ya pili zafir. Na sisi katika lugha yetu tunapozungumza kwa Kiarabu tunasema sisi inhale na exhale, sio? Respiration iko nini? Kuvuta pumzi ndani na kutoa nini? Exhale na exhale ndio respiration, sio? Kwa hivyo tanafus kwa lugha Arabia unasema ni shahiq zafir, shahiq zafir, kuvuta pumzi ndani na kutoa. Na shahiq na zafir umechukua kutokana na Qur'ani, bila shaka. Kwa hivyo lugha inajulikana, inhale, inhalation, exhalation ni shahiq na zafir. Na idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa zafir, shahiqan wa hiya tafur, na huku yanapanda na foka juu, takadu tamayaz, inakurubia kupasuka. Takadu tamayaz, inakurubia kupasuka. Moto wenyewe unakurubia kupasuka. Kitu gani kinachofanya ipasuke? Min alghaidh, kwa hasira zake, hasira za moto. Takadu tamayaz min alghaidh, na kupasuka kwenyewe kunasaidiwa na kila unapotumbukizwa watu wanazidi, kama unapotia kuni zaidi na moto unazidi kuwa mkubwa. Waquduha nasu walhijara, moto wake ni watu na mawe. Na kullama ulqiya fiha fawjun, kila likitupwa jamaatu minan nas, kundi la watu, kullama, kila, ulqiya fiha, wakivurumishwa ndani yake, faujun, kundi la watu humo ndani, salahum khazanatuha, walinzi wa jahannam huwauliza, na swala lao nini? Alam yatikum nadhir, alam yatikum nadhir. Swala ile kila kundi likitumbukizwa anaulizwa, alam yatikum nadhir, hajakujieni mwonyaji? Taban swala kama hili halili swala kwamba zabania jahannam, zabania jahannam, walinzi wa jahannam kwamba hawajui au kutaka jawabu kutoka kwao au wenye kuulizwa kwa hawajui. La, wallahi, masuala haya kwa sukhria na stiza na kejeli na lawama ndani yake, na kuna kila kitu kwamba pumbavu wenyewe hawajakujeni nadhir, watasema ni hawajaja. Swala hili kwanza, upande mmoja ni kwamba ni hoja kwamba Mwenyezi Mungu hamtii mtu motoni mpaka mwenyewe akubali aseme mimi nastahiki kwenda motoni. La adhab illa ba'da qiyam alhujja alayhi, mpaka nini? Wana hoja juu yule anaingia kutoka kuadhibishwa. Wa irsali rasuli ilayhi, na kupelekewa mtume. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasul, hatukuwa kuadhibu watu mpaka tumpeleke mtume kwao. Kwa hivyo wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, halafu kisha wanaonywa na kisha kuonywa, halafu wanaulizwa hapa, Je, unaonaje na adhabu hiyo, unastahiki ustahiki? Baada ya kuona hoja zote, alafu anasema mwenyewe, watatoa udhuru wao wenyewe, fa'tarafu bidhambi, mwenyewe watakubali, watasema naam, tumefanya makosa. Halafu wanajilaumu wenyewe na wanajuta wenyewe. Salahum khazanatu alam yatikum nadhir, jawabu lao nakuwa qalu, watasema bala naam qad jaana nadhir, wametujia waonyaji. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, tukakadhibisha. Wa qulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay, Mungu hajashusha chochote. In antum illa fi dhalalin kabir. Hao ndio waliojibiwa nadhir, wanakuja kuonya waonyaji, wanaambiwa nyinyi si chochote ila fi dhalalin kabir, mko katika upotofu uliokuwa mkubwa kabisa. Oh, waliokuleteni hidayah mmegeukia kwamba katika upotofu mkubwa kabisa. Kwa hivyo i'tiraf katika aya mbalimbali zimetaja, watasema wenyewe, halafu kwa majuto qalu bala qad jaana nadhir, na nadhir amekuja, mwonyaji, naam amekuja. Alipoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wale karibu karibu. Akapanda katika jabali ya Safa, saada fi Safa, akapiga kelele, ya bani Fihr, ya bani Adi, anaita wakakusanyika pale. Baada ya kushakusanyika akaambia hivi, araaitakum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an taghira alaykum akuntum musaddiqi, lau nikikwambieni mnaonaje, araitakum, mnaonaje lau nikikwambieni kama kuna jeshi la mafarasi liko katika bonde, nyingine fil jabal, pia riwaya nyingine katika milima hapa, liko linangoja linataka kuja kuattack kuhujumu, antaghira alaikum akuntum musaddiqi, mtanisadiki hayo nilosema? Qalu, kwa pamoja walisema naam. Tizama kwanza wanavyowavuta kutaka kujua atasema nini jamaa zake wote Bani Hashim na wengineo, Bani Adi na Bani Fihr. Akaambia naam, tutakusadiki. Ma jarabna alaika illa sidqa, ma jarabna alaika illa sidqa. Na kwa nyingine ma jarabna alaika kadhiba, hatuja kusikia hata siku moja ukasema uongo, hatuja kusikia wewe ila siku zote unasema ukweli. Ala kala, akasema fa inni nadhirun lakum. Kajana nadhir, watatamka kwa sababu yeye mtume alipanda katika Jabal Safa akatuambia kwamba tunakuonyeni. Akasema fa inni nadhirun lakum, mimi ni mwonyaji kwenu. Baina yadai, mbele yangu huko, adhabun shadid, kuna adhabu kali na kusubirini. Faqala Abu Lahab, kama unavyojua, tabban laka lihadha jamaatana, huangamie hivyo tukusanya hapa kutuambia maneno pumbavu. Astaghfirullah, astaghfirullah, alihadha jamaatana. Pale pale kashuka aya tabat yada, aya tabat yada abi lahab wa tab, yeye ndio aliangamia na mikono yake, ila akhiri sura. Kwa hivyo nadhir kaja, wewe si chochote ila nadhir, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kwa hivyo unapoulizwa watasema naam, bala qad jaana nadhirun fakadhabna, tukamkadhibisha tukasema mwongo wewe. Wa qulna ma nazala Allahu min shay, Mwenyezi Mungu hajashusha chochote. In antum illa fi dhalalin kabir, hakika mko katika upotofu. Sasa majuto, alhasra wanadama wallawama, kulaumu na majuto na uchungu unakuja hapa kwa kusema waqalu law kunna nasma, law kunna nasma au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir, leo tungelikuwa tunasikiza vizuri halafu tukapima katika akili zetu tusingelikuwa watu wanaotiwa katika moto wa sairi. Fa'tarafu bidhanbihim, kwa hivyo wanaatarifu wenyewe kwa makosa yao. Fa'tarafu bidhanbihim, fa'tarafu bidhanbihim, basi wanakiri kwa makosa yao.
Fasuhqan li ashabi sair, suhqan bu'dan, maangamizi, kuangamia manake, bimaana bu'dan na suhqan, wataangamia. Fasuhqan li ashabi sair, hawa watu wa moto mkali huu wa jahannam, moto sair. Unaposoma katika sura Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watakokotwa na kubururwa wale waliokufuru mpaka kwenye jahannam. Zumara, makundi kwa makundi. Hapa imetaja nini? Hapa imesema neno gani? Kullama ulqiya fiha fawjun, fawj na zumara, maana moja takriban. Wakati mwingine inaweza kuwa kundi kubwa au kundi dogo. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha, mpaka unapofikia mlango wa jahannam, futihat abwabuha, watasubiri kwanza mlango ufunguliwe. Nafikiri kuna bora kule, kuna AC ndani huko, mpaka utapofunguliwa mpaka napiga lele, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik ndio mkuu wa nini wa jahannam, sio? Mwambie Mola wako atupitishie hukumu tujue moja hapo, sisi tunasimama hapa wanasema sio 500 am au 1000 am au nini, ulqiya, alafu ni alafu zumara hata idha jauha futihat abwabuha, utafunguliwa mlango. Wa qala lahum khazanatuha, wale walinzi wa jahannam wataambia, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha, hajakujieni mitume kutoka kwenu wenyewe wakikusomeni ayati kutoka Mola wenu na kukupeni indhari ya siku hii ya mkutano mkubwa huu. Qalu bala walakin haqqat kalimatu aladhabi ala alkafirin, naam ametupa, lakini wameshathibiti kauli ya adhabi kwa sisi makafiri. Ala kila dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ingieni katika milango ya jahannam mkae milele ndani yake. Fabisa mathwa almutakabbirin, marejeo maovu kabisa. Mathwa, marja, masir, takriban maneno yote mathwa almutakabbirin, takabburan wa riyaan wa dhulman, ndio sababu ambazo zilizofanya wakabakia katika kufuru yao. Na kule katika sura mbele huko katika sura Tabarak hii watapoulizana, kullu nafsin bima kasabat rahina ila ashabil yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin, wako peponi waulizana wale mujrimin wale wako anauliza vipi, ma salakakum fi saqar. Hapa sasa sair, kule saqar, wote moto aina mbalimbali. Nini kitu gani kinachokupelekeni mpaka mkaingia katika moto wa nini saqar? Qalu ni lam nakum minal musallin, hatusali, wa lam nakun nut'imu almiskin, hatulishi maskini, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizama pamoja na wazamao kwenye maasi, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tukikadhibisha kwamba hakuna siku hii, hata atana alyaqin, yaqini imetujia, yaqini ya kufa na yaqini kusimamisha leo mbele ya Mola, na yaqini ya kutumbukizwa katika moto. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Na katika sura Safat na kwingine na kwingine imeelezwa namna gani itirafu al-kuffar, namna gani kukiri makosa yao, na kwamba wanasema kwamba sisi hakuna pote tunapostahiki ila kwenye moto. Watasema wenyewe, watakiri wenyewe na wakubali. Haya, inatosha kwa leo. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.